Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema sana siku ya leo. Na leo ni siku yenye baraka tele. Amen. Nawashukuru kwa kunipokea vizuri jamani. Nawashukuru sana. Kwanza kabisa ningependa kuanza kwa kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mbele yenu leo kuwaletea neno. Na pia napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru baba yangu ambaye ndiye kiongozi mkuu wa huduma ya NgurumoYaUpako duniani, Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Kwa sababu yake tunaweza kupata heshima kama hizi. Kwa sababu yake nafasi kama hizi zinaweza kutokea. Kwa hiyo shukrani zote hizi ziende kwake. Pia namshukuru mama, amenipa nafasi ya kuja hapa, na tunamshukuru pia kwa uwepo wake katikati yetu kila siku. Uwepo wake umekuwa ni amani na faraja tele kwetu kila mara anapokuwa nasi. Na pia nakushukuru wewe kwa kufika. Asanteni sana. Tunaweza kukaa. Unajua baba yetu ni mtu wa oda. Anaongea kirahisi. Unajua yeye amefuzu mambo mengi. Yaani akiambiwa kusimama mahali wala hata hawazi. Sasa alikuja tu kirahisi akaniambia, "Bwana nataka uhubiri." Nikaanza kukumbuka ile hadithi ya Yona na samaki. Nikawaza inataka kujitokea nini tena hiyo? Yaani inabidi nikimbie. Sasa yule alimezwa na samaki kwa sababu sehemu alizokuwa ziliruhusu kitu kama hicho kutokea. Sasa mimi niko kwenye nchi kavu sana. Nini kitanimeza kinirudishe nikikimbia? Sikutaka kugundua, ndo maana mnaniona hapa leo. Hallelujah. Alafu sasa somo lenyewe nililopewa na Mungu sasa. Yaani hilo somo nilipokubali huo wito, hilo somo lilipokuja, naomba tukae, nashukuru. Hilo somo lilipokuja, nikamwomba Mungu, hili somo naomba unibadilishie. Kwani linabadilika sasa? Yaani ni either uhubiri hiyo au uje usimame uangaliane na hawa watu mpaka muda wako uishe, urudi ukakae. Somo halibadiliki. Au niwafundishe kuhusu Yona na samaki. Maana hilo linaweza likawa rahisi zaidi. Ila naamini kwa uweza wake nitaweza kulifikisha somo hili. Amen. Sasa niko tayari kuanza. Nyie mko tayari? Somo la leo ni la kiakili kidogo. La kiakili, la kiufahamu, la ujuzi. Yaani vitu vyote vinavyotokea wapi? Humu. Kwenye kichwa. Si ndio? Hivyo vitu vyote vinatokea huku. Na kuna majina mengi ya hivyo vitu. Maarifa, akili, ujuzi, yani wewe sema vya kwako pia. Na somo hili linawalenga Wakristo zaidi. Kwa sababu Wakristo tusipokuwa na hivyo vitu nilivyovitaja, hatuwezi hata kuwasaidia wengine wakaja kwa Mungu, si ndio? Na akili ninayoiongelea sio akili ya kufanya mambo binafsi, ni akili itakayomrudishia Mungu utukufu. Makofi yenye wasiwasi hayo. Mkristo yoyote unatakiwa kujua siku zote moja ya kazi yako kubwa duniani ni kumrudishia Mungu utukufu. Naendelea. Kichwa cha somo hili kinasema rekebisha maarifa yako au rekebisha ufahamu wako au rekebisha mawazo yako. Nikisema neno rekebisha simaanishi kwamba ulikuwa umekosea moja kwa moja, kuna hiyo pia inawezekana, lakini zaidi ni unakuwa tayari kama ulikuwa uko sawa, lakini kuna namna, si mnaweza kuelewa, kuna namna yani kidogo, yani kama ni mtihani wa darasani badala ya kupata 100% unapata asilimia labda 90, 70, si kidogo unakuwa kama umefaulu faulu Lakini bado ongeza kumalizia ile iliyobaki. Kwa Kiingereza ningeweza kusema kichwa hichi kinasema recalibrate your knowledge, recalibrate your understanding, recalibrate your thoughts. Yani urekebishe ule mtazamo wako au yale mawazo yako yasiende pembeni sana, yawe sahihi muda wote. Na ni kitu unatakiwa kufanya kila mara ili uweze pia kuendana na wakati wa sasa, kwa sababu pengine jana ulikuwa sahihi, leo unaweza usiwe, kulingana na wakati uliopo. Na wakati huu ambao tupo sasa hivi kwenye maisha tunayoishi, dunia ina mambo mengi sana, na dunia imetufikia karibu sana kwenye vidole vyetu. Na nikisema hivyo namaanisha mitandao ya kijamii. Pale tunaweza kuona mambo mengi. Tuko kwenye ulimwengu ambao huhitaji kusafiri kuona mengi. Yaani unaweza usisafiri kabisa, lakini wewe unajua kila kitu. Alafu cha ajabu kuhusu mitandao ya kijamii, unaweza ukasafiri ukafika kwenye nchi za watu wasiongee na wewe, lakini ukifungua simu unamkuta anaongea na wewe. Unaelewa? Nitajaribu kuongea kwa kifupi sana ili ilete maana zaidi. Mpaka sasa sijui kama tuko pamoja au niwasubiri mfike. Usipoelewa sana somo hili usijali, maana somo hili ndo linakuhusu wewe. Lakini kama ukilielewa vizuri, basi ina maana tuko vizuri, si ndio? Na mimi nitajitahidi sana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kukuelewesha. Usiponielewa kweli, inabidi umuombe Mungu akusaidie, maana tatizo kubwa ndo liko hapa. Nitasema point ya kwanza. Somo hili lina point tatu, ila point namba 1 ndo ya muhimu, au tuseme ni refu zaidi. Penda kuwa mtu wa kurekebisha au kuboresha maarifa yako kila mara ili Mungu apate nafasi zaidi katika maisha yako. Tuko pamoja? Unapokuwa una akili, by the way, watu wengi sasa hivi tuna akili sana. Yaani hiyo usidanganyike. Yaani watu tuna akili. Yaani kila mtu akikuelezea kitu chake anachokijua yeye, utabaki unashangaa. Akili zipo, ila hivyo vitu ulivyojifunza, hiyo akili yako mahali ilipo ni ipo kwenye sehemu ambayo inaweza kumrudishia Mungu utukufu kweli.
Una uhakika hiyo akili ambayo unayo inatosha kumvutia Mungu kukutumia kuifanya kazi yake? Una uhakika hiyo akili ulionayo inatosha kuitetea kazi ya Mungu, kuwatetea watumishi wa Mungu wanapofanya kazi yake, watumishi wa Mungu kweli? Akili unayo, lakini inatosha? Yani inaweza kutumika kufanya hayo niliyoyasema? Au akili yako inachukuliwa na mambo ya kidunia, vitu vyote tunavyoviona mitandaoni, utajiri, wote tuna focus kuwa matajiri. By the way, mafanikio yana maana nyingi sana. Mafanikio si jambo zuri, lakini mafanikio sio utajiri. Mafanikio sio nini? Hiyo ikae kichwani. Ukishajua hiyo, huhitaji kupambania kuwa nini? Kwa sababu tunavyodanganywa na haya mambo mambo huku, yaani unajua kuna vitu unaviona vinakufanya unasahau kuwa na msimamo. Unaelewa? Unajikuta unapambana kufocus kwenye mambo yako binafsi. Na ukiona watumishi wa Mungu wanasemwa vibaya, na wewe unakuwa mmoja wao kuwasema vibaya. Alafu unakuta ni Mkristo pia. Yaani Ukristo unakuwa umechukuliwa kama mojawapo ya nyaraka unazoweka kwenye wallet yako. Kitambulisho chako cha NIDA, leseni yako ya udereva, passport yako na Ukristo pia. Jambo hilo linafaa kweli? Sasa ukishakuwa Mkristo lazima uwe na hizi akili ambazo zinaweza kurudisha nini? Utukufu. Sijui kama mnanisikia. Kuitetea kazi ya kumvutia Mungu kukutumia wewe. Yaani akili yako imvutie Mungu. Naona mnanishangaa. Sasa naomba tusome Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6. Mimi nitawaonyesha. Nitawaonyesha hapa kwenye huu mstari ili msinishangae mimi, mumshangae Mungu. Sawa? Huu mstari unajulikana sana. Huu mstari unajulikana. Unasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kipengele hicho ndo kinachojulikana sana. Kwa hiyo tunajua, yani usipokuwa na maarifa, yani knowledge, kuangamizwa ni rahisi. Yani ni kitu kinatokea tu mara moja. Na sio kwamba huna hiyo, unayo. Sababu ukishakuwa mtu mzima lazima unakuwa na akili ya namna fulani, si ndio? Ndio inayokuweka hai mpaka leo, inayokuweka tembeza mjini. Kwa kusema kuweka hai inamaanisha kwamba una uwezo wa kufanya kazi ukapata hela ya chakula, ukamsaidia na mwenzako, si ndio? Yani hiyo ndo akili, si ndio? Lakini Mungu anadai hii akili pia iwe upande wake. Yaani usijibinafsishie akili yako kwenye mambo yako binafsi. Naelewa eh? Tunaendelea pale. Yaani nataka niumalize huu mstari wa 6 wote. Sawa? Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Hebu tupoze hapo kwanza. Hiyo mnaionaje hiyo? Jamani, usitake kukataliwa na Mungu. Usitake kukataliwa, usiwe mbinafsi na akili yako mwenyewe. Akili zetu ni nzuri, lakini tunazichangamsha kwa mambo yasiyo ya msingi.
Mtu mwenye maarifa ana uwezo wa kubadilisha maisha yake mwenyewe na ya wengine, lakini ni lazima katika hilo imrudishie Mungu. Mungu anabainisha pale aliposema kwamba nitakukataa wewe, anaendelea kusema nitakukataa wewe usiwe kuhani wangu mimi. Usiwe kuhani kwangu mimi. Yaani ina maana, yani usipokuwa na akili yenye uwezo wa kumvutia Mungu, yani hata yeye kukutumia wewe, haijalishi unafunga sana, haijalishi una imani sana, haijalishi unaomba sana, yani kama huna akili naomba mnisamehe, yani kama hauwezi kuwa mtu ambaye una uwezo wa kutumia akili yako kutetea serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, hawezi kukutumia wewe. Yaani wewe kazi yako unawasema tu watumishi wa Mungu kwa akili yako unaijua wewe kwamba mimi naona pale hakutakiwa kufanya vile, hakutakiwa kusema vile. Si una akili ndio maana unaongea hivyo. Lakini sisi hatuwezi kujua kwa nini Mungu amemchagua mtu kama huyo. Pengine akili yake imempendeza. Tunaangalia mashujaa walioko kwenye Biblia na mpaka sasa waliopo sasa, na kwa upande wetu sisi kiongozi wetu nabii mkuu. Hawa watu sio kuhangaika nao kuongea maneno mengi sana, kwa sababu huwezi kujua Mungu ameona nini kwenye akili zao. Unachotakiwa kujiuliza ni Mungu anaweza kuona nini kwenye akili yangu mimi? Naweza kufanyaje fanyaje ili Mungu aone kitu kwenye akili yangu? Sijui kama mnanielewa. Ndo nakaribia kumaliza. Namalizia hapo kwamba huu mstari kwamba kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto. Hichi kiboko kinaendelea kuwa kikali. Jamani, akili ya kimungu ni ya muhimu sana. Yaani ukipiga tu makofi. Yaani tusifocus kuishi kwenye maisha, yani tusifocus kuweka akili zetu kwenye maisha ya duniani tu. Akili zetu ziende kwa Mungu. Yaani ndo ile unakuta yani mtoto anakuwa amezaliwa. Mtoto amezaliwa mdogo. Yaani yule mdogo ametoka analia tu hivi. Anazaliwa akiwa ameshafeli maisha. Wewe unafurahi kwamba umepata mtoto kwa Mungu, ndio ile ni baraka ya Mungu, lakini kwa sababu ya kushindwa kumrudishia Mungu utukufu kwa akili yako, yule mtoto ana pay the price. Na watu wengi hatujui hili. Unaweza ukasema huyu mtoto huyu mbona kama hajitumi, mbona kama hana akili, mbona kama sijui nini. Lakini kumbe ulisha set hizo standards we mwenyewe. Na Mungu amesema hapo.
Akili ni ya muhimu. Akili ya kimungu ndio maana nimesema naongea na Wakristo. Yaani habari ya wale wengine sahau kuhusu kuwaleta kwa Mungu kama akili yako sio ya kimungu. Yaani sahau, mtaungana mkono na watu wa kule kwa sababu hata wao wana akili. Ndio maana wanafanikiwa pia kwenye mambo yao. Ataongea kitu fulani utakiona ameongea point, lakini kwa sababu akili yako imekaa kidunia. Yaani inatakiwa yani uweze kukanusha vitu anakuambia na yeye umwambie kitu mpaka aelewe kwamba huu upande mwingine ni wa msingi sana. Yaani usikubali akushinde. Usikubali akushinde. Usikubali dunia ikushinde kwa namna yoyote, na kutamkia kuwa na akili ya kimungu. Uwe na akili itakayomvutia Mungu. Uwe na akili itakayoweza kumrudishia Mungu utukufu. Uwe na akili itakayoweza kumtanguliza Mungu kwanza. Uwe na ujuzi na maarifa yatakayoweza kumtetea au kuutetea ufalme wa Mungu. Hallelujah. Yaani watu wa Mungu, we have to be smart. Yaani wale kule watatumaliza kama akili zetu zimeenda kule. Tunatakiwa tujitahidi kuwa na akili za kuutetea ufalme wa Mungu. Akili za kuwatunza mashujaa wetu. Akili za kuelewa kwamba mtu kama baba yetu hajaanza kuwa hivi alivyo leo. Kwamba tukaona basi aisee amekuwa hivyo basi na mimi si niwe tu hivyo mara moja. Yeye amepitia mapito mengi sana muda mrefu. Hiyo akili wewe usiisahau, ili shida inapotokea uweze kutetea. Unaelewa? Naweza kukaa. Naweza kuendelea hapa kwa kumalizia point ya pili na ya tatu zinafanana. Point ya pili na ya tatu zinafanana. Point ya pili ni uvumilivu na point ya tatu ni nidhamu. Hivi vitu ni vya msingi sana. Ukishakuwa na akili ya kimungu, hautakuwa unatakiwa kuhangaika na mambo mengi sana. Yaani hutakiwi kuhangaika na mambo mengi kama watu wa duniani wana mambo mengi. Ndio maana barabara yao pana. Yaani barabara yao ile, sisi barabara yetu si nyembamba. Tunataka kwenda kwenye ile barabara pana kwani? Barabara yetu ni pana inayoenda wapi bana? Amjui. Ai, sio Wakristo. Yes. Asante balozi. Tumeshasahau tunataka barabara pana. Yaani hawa watu ni kuwapisha wapite na mambo yao kwenye hiyo barabara yao. Sisi tukiwa na akili ya kimungu tunatakiwa kuapply pia uvumilivu na nidhamu. Sasa labda tusome kitabu fulani hapa cha mwisho ambacho kitakujenga na ndo nitakuwa nimemalizia hapo. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 18.
Taomba Mwalimu Isaya unisaidie kama utaweza.
Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18. Kwa hiyo hatulegei,
Kwa hiyo hatulegei.
bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
Hebu ngoja kidogo. Hiyo sentensi ya kwanza ina kituo pale. Mtu wa Mungu, ukishajua kuwa na akili ya kimungu, dunia haitakiwi kukulegeza kwa namna yoyote ile. Dunia haitakiwi kukukatisha tamaa kwa namna yoyote ile, hata wakujie kwa akili ya namna gani. Ehe, endelea pale.
bali ijapokuwa.
Hebu rudia tena pale.
Kwa hiyo hatulegei.
Tuanze tena.
Kuanzia mstari wa 16.
Yes.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Naomba tusubiri hapo kidogo. Utu wetu wa nje unachakaa. Ukikaa duniani unachakaa, kwa sababu kule unapimwa na vipimo vingi sana, unapimwa na maneno mengi sana, na muda uko hapo kwa ajili ya kukuchakaza na kukuchosha akili. Muda ni concept ya kibinadamu tu, ili tuweze kujua kwamba kanisani tunatakiwa kuja muda fulani, tunatakiwa kumaliza muda fulani, turudi nyumbani muda fulani, na ukifika nyumbani una muda wako fulani wa kufanya jambo. Ile ni concept ya kibinadamu. Lakini kwa upande wa Mungu hiyo issue haijakaa hivyo yani. Kwa Mungu tunaweza kuwa wapya milele. Amen. Naomba tuendelee.
Mstari wa 17. Maana dhiki yetu nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Asante. Tupoze hapo kidogo. Maana dhiki yetu nyepesi yatufanyia utukufu milele. Sasa hapo umeelewa kitu gani? Kuna jambo lolote umeelewa hapo? Sawa, nitawasaidia. Yaani kwa watu wale wa Kristo ambao mioyo yao ni mirahisi kuumizwa na mambo mbalimbali tunayokutana nayo duniani kila siku, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa namna ya maisha, pengine hujafanikiwa sana kimaisha, siongelei pesa, utajiri, yani hata kupata tu mlo wa siku, kumsaidia mwingine. Yani kuna vitu kama hivyo vinaweza kutuumiza. Kila mtu anaweza kujua labda aliwahi kupita mahali fulani maishani akaumia kwa namna fulani, si ndio? Katika dhiki hiyo, mawazo hayo, yani huzuni hizo, stress hizo, depression hizo, yani ujue pale kuna namna utukufu wa Mungu unaweza kutokea. Katika huzuni yako utukufu wa Mungu unaweza kutokea. Ila tunarudi pale pale kwenye swala la kiakili. Utukufu unatokeaje hapo? Kwenda kuandika kwenye mitandao ya kijamii, oh, sijui nini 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 nini. Oh, utukufu utatokea. Unalalamika kwenye mitandao ya kijamii, Unaongeongea ovyo kwa marafiki zako. Utukufu utaweza kutokea hapo kwa staili hiyo? Ukiweza kuwa mtu wa kumshirikisha Mungu mambo yako kama jambo la kwanza, umshirikishe yeye kila kitu. Yaani usiende, yani tumwige kama Mfalme Daudi vile. Mambo yake yote yale, vile vitabu tunasoma pale, vyote anamlalamikia Mungu. Yaani wewe kamlalamikie Mungu. Peleka shida zote, lawama zote, mawazo yote, misononeko yote, mateso yote, peleka kwa, alafu ukitoka hivi unatoka kama yani mtu ambaye hana shida aina yoyote, kwa sababu Mungu amebeba yote. Na kwa muda wake atajua namna ya kujipatia utukufu kupitia wewe na maisha yako na hadithi yako ya maisha yako. Kwa nini unataka hiyo point hapo ipotee ya utukufu? Kwa nini unataka hicho kipande hapo kipotee? Ubaki tu kuwa mtu alilalamika alafu basi alikuwa tu mtu wa kulalamika lalamika sana. Alafu ikawaje? Hamna kilichotokea. Yaani yeye alikuwaga tu yuko hivyo. Hauoni kama umepoteza kitu hapo? Utukufu wa Mungu lazima upatikane kwa namna yoyote ile. Mwalimu Isaya, tuendelee.
Mstari wa 18, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Imeisha hiyo. Asante sana Mwalimu Isaya. Sasa ukishajua vinavyoonekana ni vya muda tu, unateseka ya nini mtu wa Mungu? Unateseka nini? Unahangaika nini? Tunatakiwa tuwe tunavuta watu waendelee kuja kwenye ufalme wa Mungu. Yaani wewe utakachoongea, utakachoposti kiwe ni kitu cha kumrudishia Mungu, maana tunajua huku kwenye kusiko kuonekana huku ndo pa milele, na huko ndo tunataka mambo yakae vizuri. Kila mtu hapa ana nafasi ya kuwa kitu fulani huko ambako hakuonekani. Yaani usijali hapa duniani kama, yaani unajua sijaja hapa kupinga chochote kilichoongelewa hapa. Ni vizuri kufanya kazi, ni vizuri kuwa na mafanikio. Mimi nitatumia neno mafanikio. Ni vizuri. Lakini what if hutafikia hapo? Inakuwa Mungu amekuangusha. Pengine haikuwa ahadi yako. Ulitakiwa kufanya kitu fulani hukufanya kwa sababu ulikuwa unangojea kitu kingine. Aliyekudanganya hivyo ni nani? Tofauti ya matokeo ni mtu na mtu. The difference in outcomes lies in the individual. Mimi naendelea. Ndugu zangu, kama kuna kitu hamjakielewa hapo leo, ili somo lilikuwa na kauli mbiu, somo lenye kauli mbiu, ila nitawaambia tu. Maarifa ni nguvu, au knowledge is power. Kwa ujuzi huu au kwa fundisho hili nililolitoa hapa leo, ukishaweza kuelewa vitu kama hivi kwamba kuna utukufu katika shida yako, Mungu anataka uwe na akili ili aweze kukutumia. Ukishakuwa na taarifa kama hiyo, basi unakuwa na nguvu. Yaani nguvu yote iko kwenye mikono yako sasa. Jamani, mimi nimemaliza.
Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Na watamkia akili zenu zifanye kazi vizuri. Muweze kujua vitu vya kufanya, vitu vyenye msingi, vitu vitakavyomrudishia Mungu utukufu. Msilegezwe na jambo lolote. Msisumbuliwe na jambo lolote. Dunia isiwasumbue. Msishindwe na jambo lolote. Sisi ni watu wa Mungu. Hallelujah.